Hello guys, karibuni tena kwenye channel hii ya Director Designs na mpo na mimi Director Imax. So kwenye video yetu ya leo au tutorial yetu ya leo nimekuja na mafunzo ya Adobe. I mean, sorry. I mean nimekuja na mafunzo ya FL Studio. So kwa wale wote ambao wanafanya beats, wana make beat, na nadhani watakuwa wananipata zaidi. Lakini hata kwa wewe ambaye ulikuwa hujui kufanya biti na unatamani kujua kutengeneza biti, basi ujue programu ambazo zinatumika kutengeneza biti basi ni pamoja na FL Studio. So kwa video yetu ya leo nimekuja kuonesha jinsi ya kupiga beat ambazo zina miondoko kama za Marioo. Yaani sio kwamba ndo producer, lakini nyimbo za Marioo wengi, nikisema Marioo wengi wanaweza kuwa wameelewa. Mfano nyimbo ya Inatosha, labda nyimbo ya Unanionea, zile biti zinazokuwa yani Marioo analalamika sana zile. Kwa ndo tutaenda kuangalia leo jinsi ya kuzipiga biti kama hizo. So bila kupoteza wakati na kuomba, kama wewe ndo mpya kwenye channel hii, naomba basi usubscribe hapo chini, like video hii, share popote pale ulimwenguni ili tuzidi kupata wadau wengi. Na pia usisahau kucomment chini ni video gani unataka ifuate kwenye channel yetu ya Director Designs. So beat ambayo tutaenda kuifanyia breakdown leo ni hapa ambayo tayari nimepiga. Napendaga kutenganisha vitu vyangu vyote, yani napendaga tu kutenganisha kwa sababu ya tutorial, maybe nikitaka kusema kiki ilipigwaje, afu vitu vingine nataka tu niwe labda sitaki hapa kiki iwepo, kwa natoa tu, sitoi. Na kuna wengine unakuta ameunganisha kiki na snare, it depends na yeye beat lake anakuwa anataka liweje, lakini mimi binafsi huwa napenda liwe hivyo. So beat ambayo tutaenda kuipiga leo kuifanyia breakdown ni hii hapa. So nitapenda uisikilize kwanza, alafu tutaenda kuifanyia breakdown.
Okay, I hope kwamba umeisikiliza beat yenyewe ambayo tutaenda kuifanyia breakdown. So beat hii nimeipiga ikiwa kwenye tempo ya 84, na beat nyingi za Marioo zinatengenezwa kwenye tempo ya 84, kuna zingine zinatengenezwa kwenye 95 kurudi chini, lakini mara nyingi sana beat za slow kama hizi zinapigwa kwenye 85, 84, 83. Hapo it depends na producer yeye anakuwa anataka, au producer na msanii wanakuwa anataka uslow wa aina gani, yani tempo ya aina gani. So tempo yangu mimi ambayo nimetembea nayo ni 84. Nilijaribu kutembea na 85 kidogo kama ina speed kidogo hivi, kwa hiyo nikaona nitemane nayo, nikaona nitembee na 84. Nadhani umesikia kila kitu kilichopigwa. So tutaenda kuonesha. Kabla sijaonesha, kuna kitu ambacho nahisi nilikuwa nimekipiga ni hichi hapa, lakini nilikizima. Na ndio maana niliwaambia kuna ni biti za miondoko ya Marioo. So nahisi hichi, tuone hichi kuna kitu nikipiga hapa. Okay, so hiki kitu ambacho nilikipiga hapa nilikuwa nakizima sana hiki. Hem, tukisikie. Yeah, nimekizima na huku. Why? Kwa nini hakilii? Naam. Sasa okay. So bila kupoteza muda, naona hiki hakina kitu. Nitakifuta. So tutaenda kufanya breakdown ya beat lenyewe. Umeona? Breakdown ya beat lenyewe. So tutaanza na pattern moja moja, na ambao tutaanza kwenye drums kabisa, na kiki zilienda kama hivi hivyo, then tukafata snare. Okay, then nikapiga tena snare nikaijazia zikawa zinapiga mbili. Kwa ukija ukasikiliza kick na snare tu, kick hizi na snare mbili, unasikia? Kwa ikawa inapiga hivyo. So kitu kingine ambacho tulienda tena kupiga, nikaja nikapiga kodi zangu ambazo kodi nilipiga A minor, C minor, F. Kwa hiyo ikawa inapiga hivi. Oh, sorry. Kwa hizo zilikuwa ni kodi zangu. Nikaja kwenye kodi nikaijazilizia na expand ambayo ilikuwa ni hii ni, I mean, ni padi, kama padi hivi. Kwa ukiangalia kwenye kodi yangu mimi nilipiga mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili, mzunguko wa tatu, afu ule mzunguko wa kwanza nikaurudia kwenye mzunguko wa nne, ambapo nikaja yani maana yake kodi yangu mimi ni hii hapa, ni hii. Kwa hii nikaja nikairudia tu hapa kwa sababu hii ndio ilikuwa ya kwanza na hii ndio ikawa ya mwisho, kwa hiyo lazima ianzie pale pale. So hiyo ilikuwa ni kodi yangu, tulipiga padi hiyo. Then nikaja nikapiga hiki kiuchafu hiki, sikiza kiuma. Samahani, hiyo ni hela. Hii ilikuwa padi, tukaja tukapiga melody, ambayo melody ilikuwa ni sasa. Hiki ndo kile kidude mnachokuwa mnakisikia maeneo haya hapa, maeneo haya hapa, haya hapa, ndo hiki hapa kidude. Kwa hiyo nikaja nikakigonga chenyewe, nilitumia ni contact, nilipiga contact inaitwa String of Anatolia, hii hapa Anatolia, inaitwa Canon. So kikawa kina sound hivi, na pia nilikiwekea reverb, nikakiwekea na hii flute convo, ikawa kama imeongeza utamu fulani, reverb kidogo. Okay, so baada ya kupiga hiko nikaja nikapiga no, kuna kitu sijakipiga hapa. Nikaja nikapiga hizi ni steel drum. Kama ushawahi kusikia nyimbo ya Baba Lao, nadhani utakuwa umezisikia hizi mambo zinakuwa zinalia hivi hivyo. So yenyewe ilikuwa na sound kama hivi. Okay, so baada ya kupiga hiko kidude nikaja nikapiga hii tena. Hii ilikuwa ni kama intro, yeah. Hii ilikuwa ni intro pale mwanzoni kabisa, ilikuwa ni intro. Okay, ambao tumeipiga hapa mwanzoni kabisa, ambao ni hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo. So tunachokisikia hichi hapa kidude hichi kinachoanzia hapa. Kwenye hii pad ambayo ni hii, tulitumia contact na hapo ni String of Anatolia, lakini tulitumia inaitwa Galata string. Yenyewe ziko nyingi sana, lakini ni hapa tulitumia. So baada ya hapo nikaja nikapiga hiki kidude ambacho ni kama cha kumalizia yani cha sijui nikisemeje, lakini nadhani wewe hata kwa mtu ambaye unajua kupiga biti unajua kabisa hichi kilitakiwa kukaa sehemu hiyo. Kwa hiyo tukikisikiliza chenyewe kama chenyewe pattern kama pattern, kija huku nimekipiga hivi, yeah. Yani hivyo tu. So baada ya kupiga hiko nikaja nikapiga chini, nikaja nikapiga sasa hii kuisikia mpaka kuisikiliza hii, nimepiga sehemu hizi ambazo ikianza hapo utasikia inaanza ting, na nikiizima unasikia kabisa nikiizima Beat linakuwa empty, unaona. So nikakipiga kidude kama hicho, na baada ya kupiga hiko nikaja nikapiga hiki kidude ambacho nimetumia Morphine, then nikaja hapa STL wapi, nikapiga inaitwa STL Madeline NUC, kinapiga kama hivi. Kwa hiyo kikawa kinapiga hivi.
Na chenyewe pia nilikiwekea reverb, that's why kikawa kinapiga kama unasikia kama tu tu humo ndani, ila nikitoa reverb utasikia. Kwa hiyo nadhani unasikia utofauti wa kuwa na reverb na reverb. Kwa hiyo na mimi nashauri ukiwa unataka chombo chako kisound bila kelele, uweke reverb kidogo ambayo inaweza ikawa inafanya ni kinatoka lakini kinakuwa kinajiru, yani akiishi kwa muda huo huo. So baada ya kupiga hiko, nikaja nikapiga hiki kidude hapa ambacho nilikitoa kwenye Pure Lead Pizzicato string. Chenyewe ni yeah. So chenyewe kilikuwa kina sound hivi. Yeah, like hivyo. Then ngoja nione kitu gani ambacho sijakielezea na hisi hakipo zaidi ya bezi. Nikaja nikapiga bezi yangu sasa. Bezi yangu ilikuwa ni simple but ili sound vizuri kwa upande wangu mimi. Kwa huu mzunguko wa kwanza huu niliopiga hapa kwenye 1 mpaka 3 ndio nilirudia hapa, lakini mwishoni tu nikaongeza key nyingine kwa juu hapo ili kumalizia. So base yangu nilitoa kwenye Nexus Bass Bass Sign. Okay, so nadhani kwa hapo ni vitu ambavyo nahisi nimeelezea kila kitu ambacho nimepiga, kwa sababu nikiangalia haraka haraka juu juu hapa sio ni kingine nilichokipiga zaidi ya hizo sababu nishaelezea, yeah, vitu kama hivyo. So nadhani umeshapata idea ya jinsi ya kutengeneza biti za miondoko kama ya Marioo na biti ambazo anapiga sana producer Kimambo. So I hope utakuwa umeenjoy video hii. Napenda tu nikusii kuendelea kusubscribe, kulike video zangu, kushare popote pale na kuwa mfuasi wangu, na ili tujifunze mambo mengi kuhusu beats na design kwa ujumla. Ulikuwa na mimi ni Director IMAX. You can follow me, unaweza kunifollow Instagram kwa kutumia jina la director underscore kale kadesh chini pale IMAX. Utaona kazi zangu za sana sana kule nimeweka nani kazi zangu za graphics. So kwenye video inayofuata nitakuja kuwafundisha jinsi ya kupiga kodi kwenye FL Studio. Lakini kwa leo naomba tu niwaache hapo, nawatakia siku njema.